Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Topiki kubwa ni Diamond Platnumz kuwa ametoa onyo kwa Forbes kwamba bwana wamkome katika masuala yao ya kutoa vitu fake.
Yep.
So wanapotaka kumsema au kumtaja kwenye mambo yao, basi waende wakagoogle wapate taarifa kamili.
Wamchunguze kwanza Diamond.
Na hii hapa ni baada ya kutoa listi ya matajiri wasanii ambao wako hapa Afrika na Diamond akashika nafasi ya 28.
Yep.
So ikaonekana yeye bwana si mzembe kiasi hicho, so ikabidi awafokee.
Kidogo asema sasa alikuwa ametulia bana, alitoka kipindi kile listi imetoka. Aliamua tu kutulia kwanza aone mambo yanaendaje, lakini mwisho wa siku uzalendo umemshinda, ikabidi atoe tamko sasa kwamba ise sio poa mlichokifanya.
Atoe tamko. Sasa baada ya Diamond kusema hivyo, tumekuwa tukiona mastaa tofauti tofauti wamekuwa wakijitokeza na kila mmoja kudondosha lake.
Sawa.
Sasa hivi bwana ROMYJONS,
Kaka yake.
kaka yake bwana huyu, kaka wa Diamond, ROMYJONS bwana amenichekesha hapa.
Wanakuambia kaka wa Diamond.
Kabla hatujasomea kwanza kitu ambacho amekiandika ROMYJONS kwenda kwa Diamond, ameposti hapa taarifa ambazo ameenda Google, yani amejigoogle.
Kupata taarifa yake yeye ni nani?
Yeye ni nani?
Okay.
Who is Romeo?
Okay.
ROMYJONS ni nani ROMYJONS? Akasema Romeo Jones anasema alizaliwa Agasti tarehe 16 mwaka 1985 Dar es Salaam, Tanzania. Kumjua zaidi au anajulikana vizuri kama brother wa Diamond Platnumz.
Mwimbaji Diamond.
Mwimbaji bwana Singer Diamond Platnumz, lakini anajulikana kwa jina maarufu kama DJ Romy. DJ Romy
Okay.
kutoka wasafi.com. Anasema kwamba anasema hapa kuna birthday, kuna birthplace, kuna age miaka 35, kuna birth sign, akasema leo, alafu net worth, utajiri wake kamili ambao yuko nao ni milioni 85 dola.
Kwa mdogo wake anakaa. Hiyo ni Google.
Sasa yeye amekuja kusema yeye bwana ana utajiri wa milioni 85. Alafu hapa namuona Mama Dangote amekuja na kusema hiyo ni taarifa fake.
I say.
Lukamba hapa akaja akasema da, si ungekuwa na noa yako kama muuza sabuni wa Karume. Sasa ROMYJONS bwana, baada ya kuona Diamond kawafokea Forbes, amekuja yeye na kuandika kwamba more money more problems, keep winning king.
Okay.
Akiwa na maana ya kwamba bwana, unapopata pesa nyingi sana basi matatizo pia yanazidi kuongezeka.
Pesa. Yanaongezeka.
Anasema lakini wewe endelea kupambana, endelea kuwa mshindi, endelea kuingiza madili.
Kuna watu pambana uwe mshindi. Okay. Kwa hiyo ndo maana wanasema kwamba pesa inamaliza matatizo au matatizo yanamaliza pesa. Ndo hapo sasa, kwa maana yake unapata pesa nyingi na matatizo yanakuwa mengi. Kwa unajikuta matatizo ndo yanamaliza pesa na sio pesa kumaliza matatizo. Hatari sana. Pesa inamaliza matatizo na matatizo yanamaliza pesa. Kwa hiyo vyote vinafanya kazi moja.
Juma Lokole hapa akaja akasema sasa kesho sasa
Sijui kesho kuna nini?
sijui kuna nini.
Okay.
Mwingine kwamba mmoja alienda Afrika Kusini kusaini dili kubwa, mwingine alienda Nigeria kusikiliza nyimbo zake kama zinapigwa klabu.
Turudi kwa Harmonize.
Hii ndo Tanzania yetu.
Kwa jamani, kwamba mmoja kaenda na Saudi kusaini madili ya madili ambayo tumeliona leo yeye uona. Mwingine alikuwa anafuatia, nilikuwa Nigeria almost for 2 weeks. Nilikuwa nazungukia clubs, nilikuwa nimekuta. Ay, Tanzania yetu, Tanzania yangu hatari sana.
Tanzania ya sasa mama, ya Samia mama.
Haina hatari sana. Ina metameta hatari sana.
So anasema kwamba mmoja alienda Afrika Kusini kusaini dili kubwa, mwingine yeye alielekea Nigeria kusikiliza nyimbo zake kama zinapigwa klabu.
Hatari.
Huyu hapa akaja akacheka kweli kweli, sasa kwamba oya, unajua huyu Mondi ni kisanga ise. Sasa kwamba da akarequest anajikosha, kwamba akarequest anajikosha. Huyu mwingine sasa kwamba kwani birthday yake ni leo? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa matatizo yote ya nywele kama upara, nywele kudumaa, Nywele kukatika katika, basi ni follow mimi. Okay. Kwa sababu kwamba Simba ni mmoja tu, wengine wote kuna sababu kwamba Simba, kwa sababu kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu jamani.
Okay.
Kwa sababu kwamba tunaovaa suti tunaomba tupewe ulinzi
wa kutosha.
Wa kutosha, au sio? Huyu hapa anasema kwamba hivi utajiri wa Diamond ni wa redio na TV tu ambavyo hata huku kwetu hatuisikii. Anasema Kusaga na Majizo wanasikika nchi nzima, lakini hawana kelele za kuandika taarabu kozi wanajielewa. Hebu tulieni bwana nyie.
Wapi sasa huko yeye ambako aliko haisikiki? Watoe taarifa, wewe ndio unaweza kumsaidia. Wasafi wasema anasikia kuna wateja bwana mkoa fulani. Wanataka wasikie Wasafi nasemaje.
Huyu hapa anasema kwamba hebu waeleze wajue. Anasema angekuwa tajiri mkubwa Afrika nzima, ama WCB ina nguvu, mbona ameenda kuwa signed kwa record label nyingine South Africa? Jibu ni kwamba jibu ni haonekani na wengine. Kwamba jibu ni haonekani na wengi, kwamba haonekani na wengi na kupewa shows kubwa kubwa za maana. Ameenda hii lebo ili aweze angalau kupewa soko vizuri, aingize hela ndefu, si hizi lokoloko hapa. So nadhani huyu hapa anamaanisha kwamba kama Diamond ni anajiona yeye ni Don, Msanii mkubwa na kwamba kwa sababu anamiliki WCB.
Msanii mkubwa. Yep.
Anasema mbona yeye ameenda ku be signed kwenye lebo zingine huko South Africa ili kuweza kumsambazia muziki, lakini ile ni biashara.
ili aweze kumsambazia muziki uende mbali zaidi. Biashara ile.
Ile ni biashara na ndo kupanuka kwa muziki, ndo kupanuka kwa msanii pia.
Kweli. Okay. Duniani kote.
Sasa kwamba Rayvanny anachambana na Angela, Diamond anawachamba Forbes, Darlene anachambana na Zuchu, Lavalava, video imedorora YouTube. Wasafi. Wasafi.
Mbosso ndo anakosa. Lakini wote Rayvanny, Zuchu, Queen Darleen, Diamond, Mbosso na Lavalava, kasoro tu Mbosso ndo anakosa hapo.
Kwamba hiyo ndo
Wasafi. Hapana ise.
Ise. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu jamani. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.